Bwana Yesu, endelea kumtukuza Mungu kwa ajili ya bara la Amerika Kusini, na tunaingia maombi kwa ajili ya kuombea mataifa.
Teke rakabakaseke roko sheke bebe rekababa roko sheke bebe rakoseke makaseke kababaka roko seke rakaseke bebe roko
Yes. Leo tunayo mataifa mawili ambayo ndio tunaenda kuomba kwa siku ya leo. Tunayo taifa la Thailand na Tunisia.
rabakaseke
Tunayo taifa la Thailand na Tunisia. Na neno letu nanga ni kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 17 na 18, na neno la Mungu linasema,
roko saka baba
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo wa Baba kwa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo na katika kumjua yeye.
makaseke makorebeke
Mstari wa 18 anasema, macho yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi ulivyo na utajiri wa utukufu wa urithi katika watakatifu jinsi ulivyo.
baka roko sheke bebe rekaseke saka baba rekoseka rokoseka
Nenda tusema, Baba, katika jina la Yesu, achilia roho wa hekima na roho ya ufunuo ili watu wa mataifa hayo waweze kujua wewe na kuona siri zilizofichwa ndani ya neno lako, ili kuigusa mioyo yao wasiookoka waweze kuokoka.
yes rokoshe rekoseka saka rekoseka.
Twende tuombe kwa ajili ya Thailand pamoja na Tunisia. Tumwambie Mungu akashushe wokovu juu ya hizo nchi, akashushe roho ya hekima juu ya hizo nchi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasogea patakatifu, tunasogea kwenye madhabahu yako ya dhahabu kwa ajili ya Tunisia pamoja na Thailand, ya kwamba Bwana wewe ndio ulichagua mataifa haya.
Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele yako e Bwana kwa ajili ya nchi ya Tunisia Baba na nchi ya Thailand. Baba, tunajua hizi nchi Bwana, Baba ya Tunisia Baba ina watu milioni 11.
Nasi Bwana kama wana maombi au wana CRC katika mfungo ya siku 21, tunakushukuru kwa ajili ya bara la Amerika Kusini. Tunaendelea kusema asante kwa ajili Bwana, utaenda kuachilia ufunuo na hekima, utaenda kuachilia roho ya hekima juu ya hizo nchi ya Thailand pamoja na Tunisia.
Mungu wa Kristo ni 0.2 Baba, katika jina la Yesu, kati ya watu milioni 11 na Baba 0.2 Baba, na ile nchi ya Thailand, nchi ya Thailand ina milioni 66, Kristo ni 1%.
Baba, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuachilia mkono wako, endelea kuachilia mkono wako dari juu ya mataifa haya Bwana, juu ya Thailand pamoja na Tunisia. Achilia wokovu Yesu, ishuke juu ya hizo nchi kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu, ukweli ni huo e Bwana, ya kwamba e mfalme wa wafalme, kuna hiyo nchi ya Tunisia ina watu milioni 11 e Bwana, na ina Wakristo 0.2 Baba, manake Wakristo ni wachache ndani ya nchi hizi.
Rabasete rabashekere boboseke. Tunaye Tunisia Bwana, nchi ya Tunisia Bwana, nchi ya Thailand Bwana. Baba, shusha roho ya hekima, ufunuo ishuke juu ya hizo nchi, macho yao yaweze kutia nuru, ile siri za Kristo zilizofichwa kwenye neno la Mungu iguse mioyo yao waweze kuokoka.
Katika jina la Yesu tunaposimama mbele yako, katika jina la Yesu tunaleta mbele zako Baba nchi ya Tunisia na nchi ya Thailand, tunaziweka mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo.
Jioni ya leo tumesogea Bwana patakatifu pako, tunasogea na saa 24 na ile yenye uhai wa nne, tukisema wewe ni Mungu keti juu. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya Thailand Bwana, kwa ajili ya Tunisia Bwana.
Rakababo makatekiseke makarobabo rakaseke makababa rebababa rekobobaba yanerimaka lokoseke meme rabababa.
Baba, shusha roho wewe ufunuo juu yao. Mungu, wewe ni Mungu uliyetanda katika mbingu, wewe ni Mungu uliyeachilia hekima juu ya kanisa hili Bwana. Ndio maana Mungu tumekusanyika jioni leo tukisema Mungu, kuna siri Mungu ambayo hawakujua, lakini jioni leo tunasogeza hizo siri kwenye hizo kiti cha madhabahu, tunasogeza hizo siri kwenye hizo nchi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
E Bwana, ninakuja mbele yako, ninakuungama kwa ajili ya watu wa Tunisia na watu wa Thailand, ninawaweka mikono mwako, si ninakuomba kwa jina la Yesu, rakabobo makaimi rabaka.
Roho ya ufunuo, roho ya hekima ishuke Bwana, macho yao Bwana yakatiwe nuru, macho yao Bwana yakatiwe nuru, wapate kujua tumaini lako ya kwamba kuna utajiri katika wokovu, kuna utajiri katika kuokolewa, kuna utajiri katika Mungu, kujua jina lako, kujua Bwana ya kwamba Kristo yuko kwa ajili yao.
Kwa hiyo ninawazamisha kwenye damu ya Yesu, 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 ninawazamisha katika jina la Yesu, ninawaweka katika madhabahu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninawazamisha Baba kwenye madhabahu yako Baba, ile nchi ambazo Baba rabakabo rakabababo kekemememe igariando Baba oriakababa makariando malereseke rakababa.
Baba, tunakuinua Baba, tunakutukuza kwa jina la Yesu. Shuka juu ya Thailand Bwana, juu ya Tunisia Bwana, shuka Bwana wa majeshi. Rama mama setere bobosaya. Endelea Bwana kwa ajili ya roho ya hekima, endelea Bwana kwa ajili ya roho ya ufunuo, endelea Bwana hao watu Bwana wa Bwana roho wa Mungu endelea kushuka juu yao, siri zilizofichwa ndani ya neno la Mungu. Ramasenerebosaya ramashenerebosika roboshakarababasika, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, Mungu inakusihi e Bwana, wewe uliye Bwana wa jana, tunakushukuru kwa ajili Baba ya Taiwan na Pakistan ambazo tuliziombea jana, tunazishusha na kuzirejesha kwenye mipaka yake, na sasa tunazipandisha nchi ya Thailand na Sudan, nchi ya Thailand na Tunisia, tunaziweka Bwana kwenye madhabahu yako e Mungu, ukaendelee kuhusika Bwana na nchi hiyo ya Tunisia Bwana Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, asante Bwana kwa ajili ya hizi nchi Bwana, Thailand Bwana pamoja na Tunisia Bwana. Baba, endelea kuonekana Bwana majeshi. Baba, endelea kuachilia wokovu juu ya hizo nchi, endelea kuachilia urithi wako Yesu, endelea kuachilia neno lako, ile neno lililofichwa, ile neno linalogusa mioyo yao, iendelee Bwana kuwagusa waweze kuokoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ombi la pili, endelea kuomba Mungu kwa ajili ya Thailand pamoja na Tunisia.
Rakopokosa makanderimike Bikeshaka makabakaseke rokobobobo rikabababa rikobosebe makaberibeke makanderimeke rokobobaba rimakanderimeke rokoseke baba rikobababaka rikobabaka rikoseke rikobabaka
Endelea, nenda ombi la pili, omba Yeremia sura kwanza mstari 10. Tunaenda kuomba ombi la pili. Nenda omba kwa damu ya Yesu. Tunaangusha utawala na nguvu za uchawi, mila na dini katika nchi zote tunazoombea na zilizoombea na kuharibu mtandao yao katika jina la Yesu. Nenda kaombe Mungu aachilie roho ya hekima na Mungu aachilie nguvu zake atawale katika hizo roho za kidini, mila, ili Mungu aende kuachilia damu yake na jina la Yesu.
makababa rokoseke makaseke
Naenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
makababakaba roseke makababa rakababakata rikishaka rokoseke maseke bibi makababakaba roseke babaka.
Nenda angusha kila mila, kila uchawi, kila roho katika hizo nchi tunazoombea na zilizoombea, ya kwamba Bwana tuna roho za kichawi, kuna roho za dini, kuna roho za dini zinazotawala hizo nchi za utawala giza. Baba, tunaachilia nguvu yako ikapenye kuanzia sasa katika hizo taifa la Thailand, katika hizo taifa la Tunisia, ya kwamba Bwana nenda kaonekane Bwana majeshi.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa milele, wewe ambaye uko, wewe ambaye Baba, wewe ambaye Baba una uwezo Baba usioshindwa jambo lolote, katika jina la Yesu tunakuja mbele yako takatifu takatifu, tunasimama, tunaenda kinyume na kila kazi zote zilizokuwa zinatawala ile nchi Baba, zile tawala za falme mamlaka shetani, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wote wa giza na kila roho zinazotanga kazi katika ulimwengu wa roho kwenye nchi ya Tunisia, kwenye ile nchi ya
Tunaachilia mkono wako, nenda kaachilie Bwana damu ya Yesu, tunaachilia jina la Yesu na damu ya Yesu ikapenye. Naenda kuachilia nguvu za giza, mila za dini, roho za kidini, uchawi, mila na dini zinazotawala hizo nchi, hizi nchi zilizokuwa tunaombea, nchi za Thailand, nchi za Tunisia. Baba, achilia mkono wako, uponyaji ishuke, wokovu ishuke, ishuke magharibi ya hizo nchi, ishuke katika hizo nchi, ishuke kwa hizo nyumba, mtaa kwa mtaa. Jina lako ni jina kuu Bwana, ninapeleka jina lako, maana jina lako limepita mbingu.
Thailand. Tunaangusha, tunaharibu, tunateketeza, tunateketeza, tunateketeza katika jina la Yesu.
Ndio maana tunatumia jina la Yesu kuangusha hizo falme, kwa sababu tumepewa mamlaka ya kuangusha kila falme na mamlaka.
Kwa mamlaka jina la Yesu tunaangusha, tunaharibu na kuteketeza kila pando ambayo shetani alikuwa ameliweka na mitandao iharibike kwa jina la Yesu.
Tunang'oa magharibi, tunang'oa kaskazini. Nenda ung'oe magharibi, kaskazini, ng'oa kaskazini, angusha hizo roho za mila za kichawi zinazotawala hizo nchi, zilizokuwa zikiombea nchi za Tunisia, nchi za Thailand.
Wakuu wa giza tunawaangusha kwa jina la Yesu.
Mungu, shusha, shusha wokovu, shusha Bwana.
Mapepo yote ya kutokuamini, mapepo yote ya kutokuamini, mapepo ya kutokuamini na mashaka kwa jina la Yesu yaharibike, yabomolewe, yavunjike, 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 yavunjike kwa jina la Yesu.
Tunaharibu, iwe ni magharibi wameshika, iwe ni makuu wa giza, nasi tunatangaza neno la Mungu jioni ya leo. Tumesimama, tunaangusha magharibi, kaskazini, iwe magharibi wamejificha, iwe ni kaskazini wamejificha, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka jina la Yesu, ya kwamba tunaangusha, tunaangusha kila mtandao, tunaangusha kila roho, tunaangusha kwa jina la Yesu hizo roho za kidini, hizo roho za dini, roho za mila, roho za uchawi, nguvu za kigiza zilizokaza katika hizo nchi, ninaangusha kwa jina la Yesu.
Rabababo rakaseke makande rikabababa rikabababo rivabababo ribibi ribibibi maka. Tunaangusha tawala za giza, zile tawala zinazotawala, tunaangusha hizo tawala zinazotawala hizo anga kwa jina la Yesu, hizo ardhi kwa jina la Yesu.
Sikia neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nimekuweka juu ya kung'oa, na ninabomoa na kung'oa kila taifa, kwa kila hiyo taifa tuliyokuwa tunaombea, juu ya Thailand Bwana, juu ya Tunisia Bwana. Bwana Yesu, shusha nguvu yako, kata hizo roho, kata hizo mapinduzi yao, kata hizo roho, iwe ni magharibi, iwe ni kaskazini, iachie moto, ninaachia moto by fire by force, ishuke katika hizo nchi, ikamate, iwe ni wakuu wa giza, iwe ni wachawi, wachawi wa kimila, wachawi wa dini, wako wazee wa kidini walioshikilia hizo nchi, ramasete rebo saya.
Tunauliza moto, tunauliza moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto, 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 ukateremke moto wa Roho Mtakatifu, ukashuke, ukaangushe, ukateketeze zile ngome kule Tunisia na kule Thailand kwa jina la Yesu.
Baba, tunaangusha kwa jina la Yesu Kristo. Thailand Bwana, endelea kuachilia Bwana juu ya Thailand Bwana
Mila na desturi, ibada za sanamu, ibada za sanamu tunaziteketeza kwa jina la Yesu.
Yesu Bwana. Baba, tunakushukuru Bwana, asante Bwana Yesu.
Tunauliza nguvu ya Mungu ikatamie hizo nchi, zikawekwa huru kwa jina la Yesu, zikawekwa huru.
Yesu mama mashekere bosaka. Endelea kuomba Mungu. Ombi namba 3 ambaye ni namba 4, kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
Rakaseke makasekeria rokobababa makasekeri mama sekeria kama mama
Omba Mungu, kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 28:19 anasema, basi enendeni mkafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
makabaka sekebeba. Tunaangusha Baba kila masa makaseke rekorobaba rimamaka rekababa maka sekebebe rakababa rikababaka rakacheka rokobaba makababaka rekebebe
Nenda tuomba Baba katika jina la Yesu, fungua milango ya kiroho na kiuchumi ili injili kamili uweze kusambaa na kuwa katika wokovu kwa mataifa haya yote, ili watu waweze kuokoka na kuendelea na wokovu.
makababa rebebe
Baba, tunashusha mkono wako tena katika nchi ya Thailand pamoja na Tunisia.
kamamba makabebe.
Baba, shusha.
Yes Lord.
Mungu umesema kwamba ombeni ya kwamba Bwana tunaomba roho Yesu ya kwamba malango ya kiuchumi ishuke Bwana, Mungu, kuna malango ya kiuchumi Bwana, tunahitaji hizo malango ishuke, kwa sababu unasema kwamba nendeni ulimwenguni kote.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu, tunajua neno lako linasema ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Baba kwa ajili ya Injili.
Nasi Mungu kama tunaomba sisi Mungu, maombi yetu ndio uinjilisti wetu, lakini Mungu kuna namna ambayo Bwana unaweza ukafanya Mungu ukashusha fedha, ukafungua malango ya kifedha, ukafungua malango ya kifedha, iwe ni magharibi, kaskazini.
Baba, kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Injili tunaomba e Bwana, kwa ajili ya Injili. Baba, tunakusihi Baba, fungua milango ya milango ya uwezesho, ili Baba wale wote ambao umewaita, wale ambao umewaita, wale ambao umewaita Baba kwenda kwenye hiyo nchi ya Thailand, hiyo nchi Baba ya Thailand, hiyo nchi Baba ya Thailand, Baba ikafunguliwe kwa jina la Yesu, ikafunguliwe hiyo nchi ya Thailand, ikafunguliwe Baba kwa jina la Yesu.
Mungu wewe unajua namna Mungu utakapowatoa watumishi wako kupeleka hizo nchi ya Thailand pamoja na Tunisia, Baba nenda kashushe Bwana hizo malango za kiuchumi ishuke kwa hizo nchi Bwana, ya kwamba Bwana majeshi, hizo malango, hiyo tasa iliyokuwa imesimama, hiyo imesimama kwenye kanisa, hiyo imesimama kwenye hizo taifa, au katika watumishi wako wanayetaka kupeleka injili katika Tunisia na nchi ya Thailand Bwana, Thailand Bwana.
Baba Bobo Manderia Rosaka Baba Bobo Rikabaka Rakoshekebebe Ribaba Baba Rosende Rosende Rakababo Makaseke.
Baba nenda kaonekane Yesu, shusha mkono wako Yesu, shusha Mungu, ili wokovu, ili injili kamili iweze kusambaa, ni wokovu Mungu iweze kupita kwa haya mataifa Mungu, na waweze kuokoka watu wote tunayoombea katika hizo nchi.
Baba, ninaomba upako wako Roho Mtakatifu, upako ukashuke Bwana, ukashuke pako, upako wako ukashuke Baba kule Tunisia, ukashuke Bwana kule Thailand.
Ramaseterebobobo, ramashenerebobobo, ili wokovu wako Mungu iendelee kupenya, iendelee kupita kwa jina la Yesu Kristo. Sikia neno la Mungu jioni leo ya kwamba tunaenda kusema kwa mataifa, tunaenda kusema kwa kila kiumbe, tunaenda kuwabatiza.
Baba, hizo nchi zote zikafunguliwe, zikafunguliwe, zikafunguliwe kwa jina la Yesu, zikaondokane Baba, katika jina la Yesu.
Maana yake Mungu, nguvu yako inashuka, malango ya kiuchumi iwe ni magharibi, kaskazini, ninaenda kufungua kwa jina la Yesu Kristo. Fungua mtu wa Mungu, iwe ni kwenye kanisa hili Mungu amepanda watumishi kupeleka usafiri katika hizo nchi ya Thailand pamoja na Tunisia.
Nachoomba e Bwana, roho ya wokovu katika jina la Yesu, wale wote ambao Baba umewaita kwenda katika hizi nchi Baba, katika jina la Yesu tunaomba ya kwamba ukapaa kuwatumia, uwatumie Bwana wale wote ambao umewatuma kwenda kwenye hizi nchi Baba, uwatumie Baba, waweze kufikia Baba Tunisia, waifikie Thailand, uwatumie Bwana, kusiwepo na kikwazo chochote ambacho kinaweza zuia wasije kuokoka kwa jina la Yesu.
Baba, wewe una mkono mkubwa Yesu, na wewe ni Mungu wa matendo makuu. Shusha Bwana majeshi, ramaseterebosaya rabashenereboboseke rimasana rababa. Shusha Bwana majeshi, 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 ramasenerebosaka. Baba tunakushukuru Baba, asante. Endelea kumshukuru Mungu wakati mtumishi wa Mungu anasogea Rama mama kwa ajili ya kwamba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
Baba, wale wanaohitaji uwezesho makabako maderimeke rokosheke Baba, katika jina la Yesu tunaomba Baba wainue Baba mitume na manabii, walimu Baba, wainjilisti Baba, wachungaji watakaoenda kwenye hizo nchi Baba, kuanzia leo fungua makanisa, fungua Baba vituo vya maombi, acha watu mbalimbali waweze kuokoka na kukujua wewe kwa jina la Yesu.
Endelea kumwambia Mungu asante kwa ajili ya Thailand pamoja na Tunisia, kwa sababu wokovu imefanyika. Rama senerebosaka, na uchumi imeshafunguliwa. Rama sekereboboshaka, rama senerebobosia, rikarababoshaya, riababoserebobo, rama sekeboboshaka, katika jina la Yesu. Ya mama mama shekerebosika, rama senerebosika. Baba tunasema asante Baba, tunakushukuru Baba, asante kwa sababu wokovu imefika kwa mataifa hayo. Baba asante katika jina la Yesu.
Makasekeria robo sakababa roko sekeria karama.
Rama shekerebosika.
Thank you, my Lord Jesus. Rakabo sekeria sakababa seke roseria kababaka makasekeria roko sirika roko roko sekeria roko
Haleluya. Haleluya. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
masaka
Ningependa usimame kwa miguu yako, tukimheshimu Mungu, tukienda katika vita, tukiombea taifa letu la Tanzania ili Mungu akaweze kulinusuru na kila aina ya yule muovu shetani na kila aina ya mikataba ya giza ambayo yamkini kuna watu wameingia mikataba ya giza, kuna watu wameingia kwenye malango ya yule mwovu shetani ili kuliangamiza taifa hili la Tanzania.
rama
Lakini sisi tunakwenda kusimama kwenye zamu yetu ili kulinusuru taifa letu, kunusuru vizazi ambavyo viko katika taifa hili.
masaka. Yes, Lord.
Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Mithali, nitasoma kile kitabu cha Mithali 14 mstari ule wa 19.
Makababa makababa kasakara mekisakama
Neno la Mungu linasema wabaya huinama mbele ya wema.
rokosaka makababa sakama
Neno la Mungu linasema wabaya huinama mbele ya wema, na wasio haki malangoni mwao wenye haki.
bakasaka rokoshaka ramaseke rokoshaka ribibi rokoshaka
Wabaya huinama mbele ya wema, na wasio haki malangoni mwao wenye haki. Tutakwenda mbele za Mungu. Nenda mbele za Mungu ukakemee.
rokoshaka
Tunakwenda kukemea na kubatilisha kila mipango ya yule muovu ibilisi shetani, mipango ya magaidi, mabeberu, waasi na wabadhilifu wa mali za umma katika jina la Yesu.
makaseke rokoshaka makaseke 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 bebe rikababa rokoshaka rekashaka shaka makababaka
Umepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka Na kazi zote za yule mwovu shetani.
Rakasaka, Ikaseke,
Taifa letu ni taifa zuri, ni taifa takatifu.
Makababa, Rekapapaka, Rakaseke, Rakaseke, Makaseke, Makaseke.
Tunakwenda kubomoa, tunakwenda kukemea na kubatilisha kila mpango ambao ibilisi ameupanga mwaka huu wa 2021.
Yes, Lord. Makaseke, Rokopapa,
Ninakuambia nenda mbele za Mungu, stand up on your feet. Nenda mbele za Mungu, muombe Mungu, batilisha.
Rakababa, Rekaseke, Makaseke,
Vipo vitu vingi ambavyo ibilisi amevipanga kwa mwaka huu kwa taifa hili, lakini hatafanikiwa. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, tunakuja mbele zako tukitubu na kuungama kwa ajili ya taifa letu.
Rekababa. Yes, Lord. Tunakuja mbele zako e Bwana, tunakuja kwa ajili ya nchi ya Tanzania.
Umetupa taifa hili, umetuweka kwenye ardhi ya Tanzania.
Baba, tunasema asante kwa ajili ya nchi ya Tanzania.
Mungu mtakatifu, haijalishi mambo mangapi yanaendelea duniani kote, haijalishi nini kinatia hofu dunia hii, lakini sisi kama taifa la Tanzania, sisi kama wana wa Mungu, tunasimama kwenye madhabahu yako hii, tunasimama kwa mamlaka uliotupa, tunasimama tukiwa na nguvu kwa sababu tunaye Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa ajili Bwana ya serikali. Asante kwa ajili ya mahakama. Asante kwa ajili ya bunge. Tunakurudisha shukrani na sifa Bwana kwa kiti chako cha enzi Bwana. Tunakushukuru wewe Bwana, tunakutukuza e Mfalme. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, tunasema asante Baba, katika jina la Yesu tunakurudisha shukrani na sifa Bwana kwa kiti chako cha enzi Baba, kwa ajili Baba ya nchi hii, Baba ya Tanzania.
Kwanza kabisa tunatubu kwa ajili ya uovu ambao umetendeka kwenye taifa hili, tunatubu kwa ajili ya kila uasi uliotendeka katika taifa hili, tunatubu kwa kila jambo ambalo ni kinyume na mapenzi yako lilifanywa katika taifa hili.
Tunasema asante e Bwana, ni wewe Mungu ambaye Baba umefanya mema, wewe umetenda e Mungu.
Yamkini vizazi vilivyotutangulia vimefanya mambo ya ajabu, vimefanya mambo ya laana, vimekwenda vikaingia katika mikataba ya giza.
Tunakurudisha shukrani na sifa kwa kiti chako cha enzi Baba, tunasema asante katika jina la Yesu.
Leo hii tunatabika kwa ajili ya dhambi zao, kwa ajili ya uasi wao.
Ni wewe tu ambaye Baba unastahili Bwana sifa, wewe unastahili kuabudiwa, wewe unastahili kuinuliwa.
Tunakuja mbele zako Mungu tukitubu na kuungama, tukitubu na kuungama.
Asante kwa ajili ya nchi hii ya Tanzania, asante kwa ajili ya serikali, asante Baba kwa ajili ya mahakama na bunge, asante Baba kwa ajili ya media, asante kwa ajili ya Watanzania, asante Bwana kwa ajili ya mikoa yote na wilaya na vijiji na miji.
Nenda mwambie Mungu tusamee, Mungu tusamee kwa ajili ya baba zetu, Mungu tusamee kwa ajili ya mama zetu, Mungu tusamee kwa ajili ya babu zetu na vizazi vyote vilivyopita. Usinyamaze kwa sababu Mungu amekuamini kwa ajili ya taifa hili. Mungu amekuamini kwa ajili ya taifa hili.
Tunakushukuru we Bwana. Na sasa tunasimama na damu ya Yesu Kristo, tunaizamisha kwenye damu ya Yesu, tunazamisha nchi hii ya Tanzania, tunaizamisha Bwana kwenye damu ya Kristo Yesu, tunaizamisha Bwana Baba hii nchi ya Tanzania, tunaizamisha Baba, tunazamisha nchi hii ya Tanzania.
Tazama, hii ni Januari na Mungu anakwenda kufanya jambo jipya katika taifa hili. Mungu anakwenda kulinusuru kwa sababu wewe umesimama katika zamu yako. Usisimame, usinyamaze, nenda kwenye zamu yako, mwambie Mungu, nimesimama kulinusuru taifa hili katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Hezekia alivyosimama akalinusuru taifa la Israeli kwa wakati ule ambao Mungu alikuwa amewaambia na kwamba mtarudi kwenda kuijenga Yerusalemu.
Rakaboko riakarabababo rakaseke bebebebe, kwa jina la Yesu tunazamisha hii nchi ya Tanzania e Bwana, tunaizamisha Baba hii nchi ya Tanzania, tunaizamisha e Mungu.
Rudi sasa mwana wa Mungu, nenda linusuru taifa hili kwa maombi yako, kwa kuwasiliana na Mungu. Usinyamaze, mwambie Mungu, ninakuomba, ninatubu kwa ajili ya taifa hili.
Rakashekeriaka rokoseke bebebebe, tunazamisha Baba nchi ya Tanzania.
Mwambie Mungu, ninatubu kwa ajili ya taifa hili. Endelea kutubu kwa ajili ya taifa hili. Mwambie Mungu, ninatubu na kuungama kwa ajili ya taifa hili.
Tunaomba Baba yale yote ambayo yamefanyika Bwana katika nchi ya Tanzania, tunaomba na kuungama katika jina la Yesu.
Ninatubu na kuungama kwa ajili ya vizazi vilivyopita katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuja mbele zako.
Tunaomba ya kwamba Baba ukaachilie damu yako ikamiminike Bwana katika nchi ya Tanzania, ukapate kutuhurumia.
Wewe ni Mungu mwema na Baba mwema, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayesikia maombi yetu, Mungu unayejibu maombi yetu. Baba, tunakuja mbele zako tukisema tuna dhambi tunajidanganya, tukisema taifa hili halijakukosea tunajidanganya.
Rakosheke Baba, rokoseke bebe, rekeseke baba, rokobobobobobo, makabababa, rebebebebebe, rebebebebe, rebakashaka.
Tunaomba Bwana uturehemu, tutakase Bwana. Tunaomba kwa ajili ya rehema, tunaomba uturehemu, literehemu taifa la Tanzania, rehemu taifa letu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni tumaini letu, wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio msaada wetu.
Ukaturehemu na sisi wa Tanzania katika jina la Yesu Kristo.
Tunakusihi Bwana, turehemu wa Tanzania, yale yote ambayo Baba tumeenda kinyume cha mapenzi yako, tunaomba Baba utusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe Mungu, kwa jina la Yesu.
Ukaturehemu e Bwana, ukaokoe vizazi vyetu katika jina la Yesu. Endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema kwa ajili ya taifa la Tanzania, endelea kuomba rehema kwa ajili ya kila nchi ya Tanzania, kule kusini, kule kaskazini.
Tunaomba Baba utuhurumie yale yote ambayo Baba tumekutenda dhambi, Baba, yale yote ambayo tumekutenda dhambi, tunaomba Baba utusamehe katika jina la Yesu.
Endelea kuomba kwa ajili ya mikoa hiyo ya Tanzania. Endelea kuomba, ukiwezekana itaje majina yake. Mungu mtakatifu, tunaomba rehema.
Baba utuhurumie, damu ya Yesu ikaendelee kumiminika Baba juu yetu, utuhurumie, tusamehe Baba wa Tanzania, tusamehe Bwana yale tuliyoyafanya kinyume cha mapenzi yako.
Endelea kumwambia Mungu, endelea kumwomba rehema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo sasa. Nenda achilia damu ya Yesu Kristo kwenye mikoa ile yote ya kaskazini mwa Tanzania.
Ninaomba Baba ukatusamehe kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba utusamehe, damu yako ikamiminike Baba, ikamiminike damu ya Yesu ikamiminike.
Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kule Kilimanjaro, achilia damu ya Yesu kule Arusha, achilia damu ya Yesu mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Mungu akapanusuru, Mungu akatunusuru.
Raka baba baba, raka baba, riandaraba, riaka baba, Larababa, Rika Baba, Ribabaka, Rosaka Baba,
Baba Mungu mtakatifu, tumetenda mambo ya ajabu, tumetenda Mambo ya ajabu, ya aibu. Mungu Baba, tunaomba rehema. Endelea kumwomba Mungu rehema. Hii ni Januari, huu ni mwezi ambao ni lango. Mungu mtakatifu akafanye jambo jipya katika mwaka huu wa kutenda matendo makuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rakababa, Rokoseke, Rika Baba, Maka, Rakatane, Rokoseke Bebe, Rokoseke, Rika Baba Baba, damu yako Bwana ikaendelee kumiminika, damu ya Yesu ikamiminike kwa jina la Yesu.
Hatutaki kusikia vilio katika jina la Yesu. Tunaomba rehema, tunaomba rehema e Bwana, katika jina la Yesu. Endelea kumwambia Mungu tunaomba utunusuru. Endelea kumwambia Mungu tunaomba utunusuru, maana neno lake linasema wabaya watainama mbele ya wema.
Makababa kurimiki, makanderemiki.
Mungu mtakatifu ni Mungu mwenye huruma.
Baba, tunaomba Baba, simama sasa Bwana, tunasimama sasa kwa jina la Yesu.
Wabaya watakwenda kuinama mbele yako, wabaya watakwenda kuinama mbele yako katika jina la Yesu.
Roko sheke bebebe ya wale wote ambao Baba yalikuwa akiendelea kinyume katika nchi hii, mambo yoyote ambayo yamekuwa akiendelea katika nchi hii kinyume cha mapenzi yako, yakasambaratike, yakavunjike na kubomolewa kwa jina la Yesu.
Na wasio haki malangoni mwa wenye haki. Wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye haki. Tamka neno, tamka neno kwa ajili ya taifa lako, tamka neno kwa ajili ya taifa la Tanzania katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu tunusuru, tunusuru e Bwana, tunusuru e Bwana.
Chochote ambacho shetani alikuwa amekipanga kikaharibike na kuteketea kwa jina la Yesu, kikabomolewe.
Dunia inawayawaya, dunia inayumba yumba, lakini kama taifa tumesimama imara, kama taifa tumesimama imara.
Yale yote yalikuwa yanasimama kinyume cha kusudi la Mungu ndani ya nchi hii, kwa jina la Yesu tunakusihi Bwana, achilia Bwana kwa damu ya Yesu.
Neno lako linasema kila mamlaka zimewekwa na Bwana. Tunakushukuru Mungu mtakatifu kwa ajili ya mamlaka zote, kwa ajili ya mamlaka zote za Tanzania, kwa ajili ya viongozi ambao umetupa Bwana.
Tunakwenda kinyume na yale yote yalikuwa yameelekezwa ndani ya nchi hii.
Wanaweza kusimama na kulikiri jina la Bwana, wanaweza kusimama na kusema yuko Mungu katika taifa hili, wanaweza kusimama na kusema yuko Mungu anayetushindia.
Tunaangusha ile mitandao ya corona, tunaangusha magonjwa yaendelee na mabalaa na mikosi.
Yeye aliyetushindia mwaka jana, hata mwaka huu anakwenda kutushindia.
Tunauliza upako, tunauliza upako,
Haijalishi nguvu gani watatumia maadui zetu, haijalishi namna gani watatumia, iwe ni katika kuturubuni, iwe ni katika kutufanyia mambo yoyote yale, lakini tunaye Mungu tunayemwabudu, hatutatetereka.
tunauliza baba makarianda
Neno lako linasema wasio haki watainama mbele zetu, watainama mbele ya wema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
saka baba baba. Baba, tunakemea kila aina ya magonjwa, zile corona, tunaipiga corona, tunaipiga, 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 sambaratisha kila ile corona, tunaichoma moto ile mitandao ya corona.
Hatutaangamia kama taifa letu Bwana, kama taifa hili Bwana, hatutaangamia katika jina la Yesu. Endelea kukemea na kubatilisha, endelea kukemea na kubatilisha. Mwambie Mungu hatutaangamia, ijapokuja ari, ijapokuja giza, ijapokuja mawimbi, hatutaangamia. Tutaendelea kukutumikia Bwana, tutaendelea kukuabudu Bwana katika jina la Yesu. Matendo yako ni makuu mno, tena yanatisha kama nini Baba, katika jina la Yesu. Endelea kukemea, endelea kubatilisha ile mipango ya madui, ile mipango ya uasi, ile mipango yote ya uovu, endelea kubatilisha. Unayo mamlaka katika jina la Yesu. Tunabatilisha, tunavunja, tunateketeza kila mipango ya ibilisi shetani dhidi ya taifa letu, dhidi ya taifa letu. Tunakataa kuzika, tunakataa kuugua, tunakataa magonjwa yote. Neno lako Bwana linasema hutayaweka magonjwa yote ya Misri tuyajuao juu yetu katika jina la Yesu, bali utaweka kwa wale wote wanaotuchukia. Mwambie Mungu hutayaweka magonjwa yote ya Misri ni yajuao juu yangu. Mwambie Mungu ni utayaweka magonjwa yote ya Misri ni yajuao juu yangu, bali utayaweka kwa maadui zetu, wale wanaotuchukia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa namna zote zile, kwa namna zozote zile, hata dunia ikilia, lakini kama taifa hatutatetereka, hatutaumia katika jina la Yesu. Tunaye Mungu, tunaye Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante, ni katika jina la Yesu Kristo. Naomba usome pamoja nami katika kile kitabu cha Matendo. Tusome pamoja kile kitabu cha Matendo 13 ule mstari wa 22. Tutaendelea kuliombea taifa letu. Neno la Mungu linasema, na alipokwisha kumwondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia. Na alipokwisha kumwondoa huyo, Sauli, na akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wangu, mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu. Nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu.
Saka baba maseke
Katika jina la Yesu, nenda mbele za Mungu, Mungu azidi kutuinulia viongozi wa Tanzania watakaopendeza moyo wa Mungu, watakaopendeza moyo wake Bwana.
Makababa. Yes, Lord. Makababa. Makaribeke.
Mwambie Mungu endelea kutuinulia viongozi katika taifa hili la Tanzania ambao wataupendeza moyo wako na kuyafanya mapenzi yako na kuleta taifa la Tanzania katika viwango vikubwa vya kiuchumi na kiimani pia katika jina la Yesu.
Rokoseke. Rikosaka baba. Rokoseke bebebe. Makababa. Rakababa. Ribakane. Baba. Yes, Lord. Makanderi mako. Roko baba baba.
Nenda mwambie Mungu, mwambie Mungu ya kwamba tunaomba utuinulie viongozi wa Tanzania wanaopendeza moyo wako.
Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele zako e Bwana. Baba, tunaleta nchi ya Tanzania, tunaizamisha kwenye damu ya Yesu.
Nenda mbele za Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu, kwa namna ya pekee tunakushukuru kwa namna ulivyotupa viongozi wa taifa hili ambao Mungu mtakatifu kwa namna moja au nyingine, sio kila mtu anaelewa, sio kila taifa linaweza kuelewa namna gani ulivyotupa viongozi wa nchi hii, hasa kile kiongozi mkuu wa nchi hii, sio kila mtu anaweza kumwelewa, lakini sisi wana wako tunajua nini ambacho Mungu anakifanya, kwa maana kila uongozi, kila mamlaka zimechaguliwa na Mungu.
Tunaomba sasa e Bwana, tuinulie e Bwana wakina Daudi Bwana, tuinulie wakina Joshua, tuinulie Bwana watu ambao e Mungu watasimama Baba, katika jina la Yesu, watasimama pamoja nasi katika jina la Yesu. Tuinulie Baba watu ambao e Mfalme watakaosimama na kututetea kwa jina la Yesu. Rakabokosha rekabakasheke makabababo rikebebeke makabababa rekabababa makanderebeke rokoriandaraba rokoseke bebebebe kwa jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru, tunakushukuru Mungu mtakatifu kwa kutupa kiongozi ambaye anaweza kukiri hadharani ya kuwa yuko Mungu atakayetusaidia, ya kuwa yuko Mungu atakayetushindia.
E Bwana, tunaomba e Mungu, wewe uliye mweza wa yote, simama e Bwana, ukaonekane e Mungu kwa jina la Yesu.
Baba, tuende wapi? Tukimbilie wapi Mungu mtakatifu? Tunakushukuru Bwana, tunaomba ukawashike mkono wakaweze kulitetea taifa lako kwa maombi, kwa kukiri ya kuwa wewe ni Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, wale viongozi wenye waliojawa na ile roho ya Daudi, wale viongozi waliobeba roho ya kina Joshua, waliobeba Mungu wa mbinguni, watakaopendeza moyo wako Baba, tunakusihi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, tunaendelea kukusihi e Bwana, tunaendelea kuomba, inua Bwana viongozi ambao wataongoza Bwana wizara mbalimbali, watakaoongoza Bwana mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali.
Neno lako linasema kwa kukiri mtu ukiri hata kupata wokovu. Baba Mungu mtakatifu, kwa kukiri ya kwamba Mungu mtakatifu wewe pekee ndio atakayetusaidia, wala hakuna kufungiwa ndani. Yupo Mungu atakayetusaidia. Nasi siku ya leo tunasimama kwenye madhabahu yako tukikiri ya kwamba hatuhitaji mwanadamu, hatuhitaji kitu chochote, tunamhitaji Mungu aliye hai, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu.
Baba, inua watu wanaopenda, wanaopendeza moyo wako kwa jina la Yesu.
Maana ametuinulia viongozi tulio nao, maana ndiye ametuinulia viongozi tulio nao ambao wana uthubutu wa kukiri ya kuwa wewe ni Mungu, ambao wana uthubutu wa kukiri ya kuwa wewe ni Bwana.
Rakabakoshe makandelemeke. Baba, inua Bwana, inua viongozi, inua Bwana, inua viongozi ambao watasimama pamoja nasi Baba, kwa jina la Yesu.
Rakasika robobosika katika jina la Yesu. Endelea kukiri ya kwamba yuko Mungu. Mungu anakwenda kutuinulia zaidi kwa viongozi ambao watatupeleka na kutufikisha kwenye viwango vya juu katika jina la Yesu Kristo, huku akikutegemea wewe Bwana, huku akikiri ya kuwa Yesu ni Bwana, huku akikiri ya kuwa yuko Mungu, Mungu asiyeshindwa, Mungu anayeokoa mataifa, Mungu aliyeokoa taifa la Israeli, Mungu aliyewavusha katika bahari ya Shamu, ndiye Mungu atakayetuvusha na taifa la Tanzania katika mateso haya ambayo wanadamu wanapitia siku za leo, katika mateso ambayo dunia inayapitia, katika jina la Yesu tunakiri ya kuwa Yesu ni Bwana, tunakiri ya kuwa yuko Mungu katika taifa letu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Daudi ambaye alikiri ya kwamba yupo anayependeza moyo wangu, ambaye si mwingine alikuwa ni Daudi.
Tunaomba mkono wako ukawatamia kila kona Baba ya nchi hii kwa jina la Yesu. Kila pandikizi la aina yoyote, pando la aina yoyote, kila pando lililokuwa linatawala kona zote likasambaratike, pando la giza kwa jina la Yesu. Tunaomba Bwana nguvu yako na uweza wako, uweza wako, uweza wako ukashuke Bwana, ukasambaratishe makusudi yote ya ibilisi yaliyokuwa yanatawala Baba kwenye viongozi wa nchi hii. Tunaangusha hayo makusudi kwa jina la Yesu. Baba, tunachoomba inua Baba watu ambao watakapopendeza moyo, watu ambao watapendeza moyo wako kwa jina la Yesu.
Mungu akakiri ya kuwa yupo mwanadamu ambaye ameupendeza moyo wake, ambaye si mwingine ni Daudi.
Rabakashaka kule kwenye mahakama, kule kwenye bunge, kule kwenye serikali, kwenye mawizara Baba, kwa jina la Yesu.
Tupo akina Daudi wa leo, tupo akina Daudi wa leo. Endelea kuomba, maana wewe ni Daudi wa leo. Endelea kuomba, maana Mungu amekuchagua wewe, wewe utakayependeza moyo wake.
Baba, Ikulu, kila mahali e Bwana, tuinulie viongozi watu Baba, makatibu wakuu Baba, makatibu, manaibu makatibu, o Raba ribasende robo bobo bobo makanderemeke raseki baba robo boseki ribaka baba
Mungu akatuinulie na viongozi, viongozi wakuu wa taifa hili, viongozi wa ngazi zozote ambao watakwenda na kukiri ya kuwa Yesu ni Bwana, watakwenda na kukiri ya kuwa yuko Mungu anayeweza, Mungu anayefanya. Hata sasa atatusaidia katika jina la Yesu. Endelea kuomba, ombea taifa lako, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu.
maseki mako roko sheki bebebe makanderibeke.
Tunaomba e Bwana, tunakemea kila hofu na mashaka, mashaka ambayo yameenea kwenye dunia, mashaka ambayo yameenea miongoni mwa Tanzania, katika jina la Yesu tunakataa hofu.
Baba, tunaomba Mungu, inua, inua wanasiasa wenye moyo wa kukupendeza wewe, wakurugenzi, baba, makatibu, manaibu katibu wakuu, viongozi kule kwenye idara za polisi Baba, mahakama na bunge Baba, na kule immigration Baba, kwa jina la Yesu, kule jeshini, kila mahali Baba, tunaomba e Bwana, inua, inua watu, inua Bwana viongozi ambao watasimama pamoja na nchi hii na kuifikisha pale ambapo unataka waifikishe kwa jina la Yesu.
Endelea kukataa hofu, mwambie Mungu ninaikataa hofu, Mungu ninaikataa hofu, fukuza hiyo hofu itoke katika mipaka ya Tanzania. Tunakataa hofu, endelea kufukuza hofu. Sema ninakataa hofu, sema ninakataa hofu katika jina la Yesu. Maana Mungu hakutuimbia mioyo ya uoga, Mungu hakutuimbia roho za hofu, bali roho zenye nguvu, roho zenye upendo na moyo wa kiasi, katika jina la Yesu. Tutaendelea kukiri asubuhi, tutaendelea kukiri jioni, tutaendelea kukiri kuwa yuko Mungu katika taifa letu. Usiache kuomba, usiache kukiri, maana Mungu amesema yuko mahali hapa, yuko katika taifa hili.
Rakaraba baba makarianda rokobobobobo rikabaka rekarabakoshe Makabababo, Mekeria Kababaka, Rike Bebebebe, Rakoseke Bebebe, Rakoshaka Baba, Rika Babaka, Makandiribi, Yandaraba, Yandarababa, Yandarebe, Bibi Shaka, Raba Baba Baba, Rama Mama Mama, Roko Bobo Bobo, Ribi Bibi Shanda, Laka Baba, Raka Mamaka, Riko Bobo, Makandiribi, Shaka Baba, Rika Mama Mama, Riko Robobo, Rika Mamaka, Rimakandiribi, Raka Bobo, Rima Mamaka, Riko Bobo, Rika Mama Mama,
Hata viongozi wanakiri hadharani Kuwa yuko Mungu. Yamkini hawaeleweki, yamkini wanaweza watu wasioelewe, lakini mimi na wewe tunawaelewa, lakini mimi na wewe tunaelewa kwa nini wanatamka vile. Ni kwa sababu Mungu amewainua, ni kwa sababu Mungu anawatumia kwa ajili ya ustawi wetu, kwa ajili ya ustawi wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kukiri, endelea kukiri ya kwamba hatutaogopa, hatutaogopa. Endelea kukataa hofu, endelea kukataa hofu katika taifa hili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Isaya 60 mstari wa 18, neno la Mungu linasema jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako ikiwa na uharibifu.
Riko Shaka Baba, Riko Baba, Rika Mama Baka, Rika Mama Maka, Roko Seke Mama, Maka Sekere Anda, Roko Baba, Roko Sheke Mama, Rika Baba, Rika Baba, Raka Sekete, Rika Baba, Raka Baba, Rika Baba, Raka Mama,
Jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako ukiwa na uharibifu, hazitakuwa mipakani mwako. Ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Haleluya! Ile jeuri haitasikiwa tena katika mipaka ya nchi yetu ya Tanzania.
Raka Mama, Shaka Baba.
Ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwa nchi ya Tanzania katika jina la Yesu, bali utaziita kuta za nchi hii, utaziita kuta za nchi hii wokovu, na malango yako yatakuwa sifa.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yako. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Rika Yes, Lord.
Watu watakimbilia Tanzania kujiokoa nafsi zao.
Yes, Lord.
Watu watakimbilia Tanzania kuuliza kuna nini humo ndani ya Tanzania, mbona imekuwa ni sifa, mbona tunaendelea kumwabudu Mungu, mbona makanisa yako wazi, mbona makanisa yako wazi, mbona wana wa Mungu wanamwabudu Mungu, mbona wanazidi kumsifu Mungu, mbona hawana hofu?
Yes, Lord. Yes, Lord. Saka Baba. Rika Baba. Rika Baba. Raka Baba. Raka Baba. Reka Baba. Yes, Lord. Raka Seke. Baka Baba. Rosende. Makande. Riko Bobo.
Ni kwa sababu Mungu amezifanya kuta kuwa wokovu, Mungu amefanya malango kuwa sifa katika jina la Yesu Kristo.
Reba Baba. Roko Saka. Robo Baba. Yes, yes, yes. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako.
Neno lako linasema ya kwamba nchi yako Baba, katika jina la Yesu
Hakutakusikika ubatili, hakutasikika uharibifu katika nchi ya Tanzania, hakutasikika maangamizi Tanzania. Kipindi chote hichi ambacho dunia inatetemeka, dunia inawayawaya kwa magonjwa mbalimbali ikiwemo na gonjwa hili la corona.
ulisema Baba, corona itasikiwa tena katika nchi yetu. Ukiwa na uharibifu, corona itasikika Baba, katika jina la Yesu.
Mungu mtakatifu, hakutasikika uharibifu katika nchi ya Tanzania. Endelea kuomba na kukiri ya kwamba hakutasikika uharibifu, hakutasikika uharibifu, maana kuta za Tanzania zimefanywa kuwa wokovu na malango yake yamegeuzwa kuwa sifa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rabaka rebebebebe shaka maka maka roko sheke baba rebebebebe shaka rakasende. Kwa jina la Yesu hazitakuwa mipakani mwako, bali hata utaziita kuta wokovu na malango Baba atakuwa sifa.
Baba, tutaendelea kukusifu katika nchi ya Tanzania, malango yako yatakuwa wazi daima. Mungu mtakatifu, wafalme wao wataongozana, wakiongozana na watu wao na watumwa wao, ili kuja katika nchi ya Tanzania kupata wokovu, kuuliza kuwa kuna nini katika Tanzania, mbona watu wake wana furaha, mbona watu wake wanaendelea kumwabudu Mungu, mbona watu wake wanaendelea kumsifu Mungu?
Baba, ulisema kuta zetu zitakuwa wokovu. Baba, tunajua kabisa kwamba Baba, corona imesambaa, imekuwa ikijaribu kusambaa, lakini sisi tumekuwa exempted. We are exempted kwa jina la Yesu.
Ni kwa sababu tumeamua kukusifu kama vile kanisa letu lilivyoamua kukusifu katika wiki ya kwanza ya kila mwezi.
Na kwa hiyo tunasimama, tunaharibu na kuteketeza, tunabomosha kila mapandikizi ya aina yoyote yaliyokuwa yanatenda kazi kwa mapandikizi ya corona, tunayachoma moto, tunayateketeza, tunayaharibu kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, endelea kumsifu Mungu, endelea kushangilia, endelea kurukaruka, maana Mungu amefanya, maana Mungu amefanya. Amesema hakutasikika uharibifu, hakutasikika ubatili, hakutasikika uovu katika jina la Yesu.
Makadiande riaka robobobo rababababa rabababaka. Baba, tunaomba pako wako, pako pako uvunjao kila aina nira iliyokuwa inatawala kwa jina la Yesu.
Mwambie Mungu, niko mahali sahihi, niko mahali sahihi katika taifa hili, niko mahali sahihi. Hakutasikika uharibifu, hakutasikika uovu, hakutasikika vilio, maana kuta za nyumba hii, kuta za Tanzania zimegeuka kuwa wokovu, kuta za Tanzania zimekuwa wokovu.
Ile roho ya corona popote ulipokuwa unajaribu kutaka kuingia, kwanza tumekusambaratisha, na hata sasa tutaendelea kukusambaratisha kwa jina la Yesu.
Tutaendelea kukuabudu, tutaendelea kukusanyika, tutaendelea kukusifu kwa sababu tunajua yuko Mungu, yuko Mungu wa Israeli, Mungu aliyetutoa mbali, Mungu aliyetutoa mbali katika uharibifu.
Hautasimama tena katika jina la Yesu. Rakobobo riamaka riandarakoseke makobobobobo makande rimakorobobo make mikizia rosende rosendere maka.
Hata sasa ametusaidia, hata sasa umetusaidia Bwana. Endelea kuomba na kukiri katika jina la Yesu, endelea kukiri katika jina la Yesu.
Baba, tunauliza moto pako pako, upako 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 vunjao kila aina nira, ukachome kila aina ya roho zozote za corona zisambaratike, zivunjike, zibomolewe, zichomwe moto kwa mamlaka jina la Yesu.
Shukuru Mungu, mwambie asante, asante kwa kutuweka katika taifa hili, asante kwa kutufanya hivi tulivyo katika jina la Yesu. Tunasema asante Bwana, pokea sifa. Endelea kumwambia Mungu asante, endelea kumwambia Mungu asante. Haijalishi vitisho vimesambaa namna gani, haijalishi hofu imetanda namna gani duniani, lakini yuko Mungu, yuko Mungu Tanzania, yuko Mungu Tanzania aliyegeuza taifa, aliyegeuza kuta za taifa hili, aliyegeuza mipaka yetu kuwa wokovu, aliyegeuza mipaka yetu kuwa wokovu katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba upako utakaoangusha kila aina ya corona, haijalishi popote. Tumekupiga kule kwenye mabara, tumekupiga kule Asia, tumekupiga Ulaya, tumekupiga Amerika ya Kaskazini na Kusini na Australia na hata hapa Bara la Afrika tumekupiga na utasimama, hautawahi kusimama tena kwa jina la Yesu.
Tunalo jina la Yesu, tunalo jina la Yesu, tunalo jina la Yesu. Kumwambia Mungu, familia zetu hazitaharibika, familia za Kitanzania zote zimepona, zimeokoka katika jina la Yesu, zimeokoka, zimeokolewa katika jina la Yesu.
Na wale wote ambao mna propagate kitu hiyo, tunaua na kusambaratisha kwa jina la Yesu.
Malango yetu ni sifa, malango ya Tanzania yamekuwa sifa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina lenye mamlaka, jina lenye uweza, jina lenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo.
Rakababa makande rokoseke rabababo makeseke rikabababo yanda rosekiria rababaka roposakababa makasekeria rokoseke makasekeriando rekabosaka mama koria kasendere maka.
Asante Bwana, asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Thank you, my Lord Jesus. Rokosekeria. Thank you, Jesus. Tunaifunika nchi ya Tanzania Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, endelee kubaki kwenye usalama.
Baba, tunakushukuru Mungu wetu, tunarudisha sifa zote, heshima na utukufu kwako.
Hakuna silaha wala corona itakaofanikiwa. Kuta zetu zitabaki kwa wokovu.
Asante kwa maana Mungu wetu umefanya.
Baba, afya zetu zitabaki kwa imara.
Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu. Asante kwa maana imekuwa Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunatangaza ya kwamba uzima utatawala na maisha yetu yote kwa jina la Yesu.
Amen. Tunaingia tena kipengele kingine cha maombi.
Karakaseke rokobaboko rakababaka rakababa rabababa rabababa rabaka rokoboboko rakabebeke rabakaseke rakabababa rakabababa rakabebebe rokoshekepepe rakababaka
Tunaenda kuomba kwa ajili ya mwili wa Kristo. Neno la Mungu katika kile kitabu cha Luka 14 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa.
mama kaseke makoseke rakababa rababaka rokobababa rakaseke rebebeke makaseke rakasaka baba rekaseke bebeke rakababaka krikishaka rakasaka babaka rakababa makababaka rebeke rakaseke pepe makaseke rokosaka baba makababa rokoseke rekababaka rokasaka baba rakaseke makababaka rokoseke pepe rababaka rekosakaba rakasake pepe
Neno la Mungu katika kitabu kile cha Luka 14 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe watu kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Nenda mbele za Mungu ukisema, Baba, katika jina la Yesu, watumie malaika zako kuwashawishi na kuwashurutisha wengi waweze kuokoka na kuingia katika makanisa ya waamini wa Kikristo. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu awatumie malaika zake kuwashawishi na kuwashurutisha wengi waweze kuokoka na kuingia katika makanisa ya waamini wa Kristo.
rababa maka rosake makwepeke makarembebe kabambaka makababa.
Robo saya ramaka ya ramanta ya rabose ya rama.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja Bwana kwa ajili ya kanisa la Tanzania.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neema na kibali kingine tena ambacho Bwana umetupa.
Baba, asante kwa ajili ya watu wote ambao wamekuamini wewe katika nchi hii.
Asante kwa ajili ya nafasi ya kipekee Bwana. Tazama tuko mbele zako tena jioni ya leo Bwana, tukiwa Bwana tumeubeba mwili wa Kristo Jehova.
Tunakushukuru wewe Bwana kwa ajili ya Baba, kwa ajili ya nchi hii
Jioni ya leo Mungu wa mbinguni, tunakusihi Baba yetu na Mungu wetu, uwatume malaika zako Bwana kuwashawishi na kuwashurutisha wengi Bwana waweze kuokoka na kuingia katika makanisa ya waamini wa Kikristo.
na kanisa la nchi hii. Tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba Baba, tunapolileta mbele za uso wako katika jina la Yesu. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya kanisa la Tanzania.
Rimayanta ya rabakai la manta ya rabo robo bobo bobo shere makai la manta roko shara makai la baseke rimakoria.
Asante Bwana kwa ajili ya nchi hii, kanisa la Tanzania. Baba, tunajua kabisa ni wewe ambaye Baba ulilianzisha, wala hakuna mtu atakayelifuta.
Watumie Bwana malaika zako rabakaya ramanta ya raboseke roko koshaka ramasa ya rabo robo shekeri makai la bosekete, katika jina la Yesu Kristo.
Nasi tunasimama na damu ya Yesu, tunasimama na damu ya Yesu. Rabakobo makanderiando rokoseke bembebe makobobobobo eke babaka makanderimeke roseke meme makaria bobobo re baba baba makanderimeke robo sande manderima manderima rakabobobo.
Wale malaika Bwana ambao Bwana umewatuma oh kudumu Bwana na madhabahu za Tanzania Jehova, rabakaya ramanta ya rabasekete roko shaka ramanta ya rabo, katika jina la Yesu. Baba, watume kila mahali, watume kila mkoa Bwana, rabakaila manta, wakawashurutishe Bwana watu, wakawashurutishe Jehova, wakawashurutishe watu waweze kuokoka katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu tunazamisha Baba watu wote, tunaweka mikono mwako kwa damu ya Yesu, tunazamisha kwa damu ya Yesu Baba wa Tanzania wote ambao hawajaokoka, tunatubu na kuungama kwa ajili yao.
Rabakaila manta ya rabasekete roko ribasaila manta robo bobo shekete rakaramasaila manta rokoko shekete rimakoria roko rimanta ya rabasaka rabakoria rokoko shekete rimakoria rabakaila masaya rabokoria rabaseke ramanta ya rabasaila makoria, katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba Baba warehemu, rehemu ndugu zetu, rehemu jamaa zetu, rehemu Baba majirani zetu, rehemu Baba waumini mbalimbali ambao wana majina ya kuwa ni Wakristo lakini hawajaokoka.
Wala ambao Bwana hawajaokoka, Baba, tuma malaika wako Bwana wakawashawishi na kuwashurutisha Bwana, ili nyumba yako ipate kujaa.
E Bwana, tunawaleta mikono mwako e Bwana, tunatubu na kuungama kwa ajili yao e Bwana. Tunaomba ya kwamba ukapakuwa rehemu, watakase e Bwana, uwasafisha makasikibiki rokoshikiriaka makandereme roseke bebebebe Yadara Baba, katika jina la Yesu tunaomba nguvu ya damu ya Yesu, damu yako Yesu ikamimilika e Bwana, damu ya Yesu ikashuke Bwana kila kona ya nchi, ikashuke rakababa rikibibi makobobo rikishaka rikababa ribibibi rikababa ribibiki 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 rikishaka babaka rima makababa rima kobobobo ribibibi makababa ribibi shanda rima shende makoribi makaba makorobaba ribibi maka
Rabakaila manta, kanisa la Tanzania lipate kufurika. Rabakaila masaila makoria rokoko sheketeri makoria robo saila makaila manta rokoko shekete rabakaila Malaika mliotumwa kuhudumu na watumishi wa Mungu Tanzania, tunawaagiza sasa jioni ya leo, Rabakaila Masaila Bokoria Rakashekete, ingia kila mkoa, Rakarabasaka Rokoko Shakata Yarabasa, shurutisha Rabakaila Baseke Rokoko Sheketeri Makoria Ramanta Yarabasaila Bokosia Ramanta Rokoko Sheketeri Makoria, katika jina la Yesu Kristo. Rabakaila Basaya, shuhudia mioyo ya wale wa baba, shuhudia na mioyo ya wale wa mama, vijana na wale mabinti. Rakaya Rabasaila Makoria Rokoko Sheketeri Makoria Rababababababa Shekete Rakashaka Raboseke, katika jina la Yesu Kristo. Rabakaila Masaya Rokoko Shekete Rokoko Shakata Rabakaila Baseke, washurutisha waweze kuokoka.
mekibaba rokobobo riba riba remasi
Rakaya Rabaseke, washurutisha waweze kuingia katika makanisa kweli.
makase malorosi rakababobo ribibibibi makoribi ribibibi mako ribibiki ribibiki ribibi ribiki ribiki shaka ribaba ribiki babaka ribibiki makasake rokobobobo makoribi.
Rabasaila Makoria ya waamini wa Kristo. Robokaila Masaya Ntaya Raba Rebakala Masaila Bokoria, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaomba Baba, tunaomba katika jina la Yesu, tuma malaika wako Bwana kila uchochoro na kila kona. Rabakala Masaya Ramanta, katika jina la Yesu. Rabosaila Makoria Rokoko Shakata Rakarabaseke Robo bobo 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 shekete. Baba tunakushukuru, sante Bwana, sante Yesu. Rabasaila Makaila Boseke, sante kwa sababu Bwana nyumba yako Baba inaenda kujaa. Sante kwa ajili yao ambao anaenda kuokoka Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu wetu. Rabasaila Makoria Rabasekete, tunakutukuza na kukushukuru Mungu kwa maana umefanya. Asante kwa maana imekuwa Bwana. Asante kwa ajili ya wale wa baba na wa mama, vijana na mabinti ambao wanaenda kuokoka. Asante, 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 asante Bwana. Rabashara manta ya rabokoria Roko shere makaila masaila manta Robo sheketeri makoria. Tunaingia tena ombi jingine, ombi letu la pili. Tutasimamia andiko kutoka katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa.
Yes, Lord.
Neno la Mungu kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 15.
Yes, Lord.
Neno la Mungu linasema, na malaika mwingine akatoka katika hekalu akamlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Makabaka. Yes, Lord. Yes, Lord.
Nenda mbele za Mungu ukisema, Baba, katika jina la Yesu, achilia malaika wa mavuno au tupe mundu wako katika shamba letu la mavuno, kuliwezesha kanisa la Tanzania kuwaleta wengi kwako.
Makabaka. Makabaka. Yes, Lord. Makasaka Baba. Yes, Lord.
Reba Sailama, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, Baba, katika jina la Yesu, achilia malaika wako wa mavuno au tupe mundu wako katika shamba letu la mavuno, ili kuliwezesha kanisa la Tanzania kuwaleta wengi kwako.
Yes, Lord. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunasogea mbele ya kiti chako cha enzi Baba, tunajua kabisa wewe ni Mungu ambaye Baba unaweza mambo yote.
Reka shara mantaya rabasia robo sheke teri makoria, wewe ni Mungu, tunakuabudu tena, tunakuinua tena jioni ya leo, maana ni wewe unaweza Bwana.
Tunaposogea mbele yako e Bwana, tunakuabudu na kukutukuza, tunakurudishia shukrani na sifa Bwana.
Robo shekeri makoria rabasaya rabakoria rantaya rabakoria rabasekeri masai rabokoria.
Wewe kiti chako cha enzi Bwana. Baba, tunasema asante. Makarobo seke mekiriaka robo bobo bobo makanire mekishoko rianere mekebibi mandorobozaka rakababoko sheke bebe.
Jioni ya leo tena Bwana, tunakuja mbele zako Bwana. Oh, ramashara bakaila manta rokoko shekere basailama rokoko shaka rabasaka ribosaya rokoko shaka rabaseke.
Baba, tunajua kwamba kwenye Yohana Bwana 15 mstari ule Baba 16 ya kwamba
Baba, tunakulilia kwa sauti kuu Jehova. Baba, tunakulilia kwa sauti kuu rabasaila makoria. Oh, achilia malaika wako Bwana, au tupe mundu wako katika shamba letu la mavuno.
sio sisi tuliokuchagua wewe, bali ni wewe Bwana ulituchagua sisi.
Rabakaila mantaya raboseke, achilia malaika wako Bwana.
Baba, tuma malaika zako Baba waende kuvuna.
Jioni ya leo tunakulilia kwa sauti kuu Bwana, achilia malaika wako utupe mundu wako Bwana katika shamba letu la mavuno.
Kuna watu wengi ambao hawajaokoka, wapo wengi katika nchi hii hawajaokoka, Wako wengi ambao hawajaokoka, wako wengi ambao hawajaokoka.
Robo saila makoria rabaseke, ili kuliwezesha kanisa la Tanzania kuwaleta wengi kwako Bwana.
Yaka baba baba manirianda Baba, katika jina la Yesu ninaomba e Bwana akalete Baba roko shimiki makarianderimiki makorobo saka baba.
Achilia malaika wako, malaika wako, malaika wako, utupe mundu wako katika shamba letu la mavuno. Robo saila makaila bosekete, roko shara makaila ntayarabaka, roshori makai masaila bokoria.
Baba, kama kuna kitu naomba Baba, achilia neema yako, neema yako Bwana, neema yako Yesu, neema yako Mama Raba Baba Rika Baba Rika Raba Baba Rika Bobo Rika Babaka Makariando Mekiriaka Roko Sheke Makaba Baba Rianda Baba Makoribiki Makanderimiki Raka Baba Baba Ribaba Kaniri Roko Sindiribi Makaba Baba Makanirimi Mandaribiki Shoko.
Baba, achilia malaika wako, malaika wako, malaika wako, utupe mundu wako katika shamba letu la mavuno. Rema kaila masaita ya rabakaila bosa ranta ya rabakaila bosekete, ili kuliwezesha Bwana kanisa la Tanzania Baba kuwaleta wengi kwako. Robo baba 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 shekete, roko robo baba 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 shekete, rakaya rabasaila makoria, rokoko shaka rabasaka, rokoko shaka rabasa, rokoko koko shekete, rokoko koko saila manta, roko ribakaila basaila bokoria, rokoko sekete.
Baba, tunaomba Baba wale wote ambao Baba hawajaokoka waweze kuokoka, wa baba, wa mama, matajiri, wa maskini, watu wenye uwezo mbalimbali, tunaweka mikono mwako Bwana, tunakusihi Bwana, makaza maka ribabaka mabaka maka mabaka ramakandiribiki roko sheke baba ribaba bobobo makandirilanda maniribiki shaka reki bababo ribaba ribabaka rababo ribababa ribabosa manderiando manderiando makariando makasheke rababakorianda rebeke shaka makababobobo.
Tunahitaji mundu wako Bwana, malaika wako mavuno. Ora bakaila masaya ranta ya rabaseke, roko koko koko shaka rabasaila makoria, rekekeke saya ramanta, rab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 a sheke, roko saya ramanta, roko robo baba shaka. Malaika mliotumwa kutumika na watumishi wa Mungu Tanzania, tupa mundu wa Bwana katika shamba letu la mavuno, tupa mundu wa Bwana katika shamba letu la mavuno, tupa mundu katika shamba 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 la mavuno. Rabasaya rabakaila manta, rokoko shaka rabasiga, remakaila bosekete ribakoria, rokoko shekete. Tupa mundu ili kuliwezesha kanisa la Tanzania, oh, kuweza kuwaleta wengi kwa Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, wewe ambaye uko tusaidie Baba, ona watu wakiokoka, wale ambao wataokoka e Bwana, kwa jina la Yesu.
Robo kaila mataila bakaila bosha, reko shete rabasaila bakoria, katika jina la Yesu Kristo. Ramakala masaila boseke, rokoko shakata. Tupa mundu wako ndani ya kila mkoa, tupa mundu wako rakaya rabaseke, roko shakata rabaseke.
Rakasheke Baba rikabobobo makandiriaka rokobobobobo mindirianda mindirisizi mako.
Tupa mundu katika shamba la mavuno la Tanzania.
Baba, katika jina la Yesu tunakusihi Bwana, ikandere Baba, Baba ukasaidia watu wakaokoka, wakakugeukia we Bwana.
Rakaya rabababababashaya remakaya rabasaya ramakoria rabasekete, reka rabasaya ramakaya ramanta ya raba robo shere makaila manta rabosekete.
Baba, angalia Baba vijijini, angalia mjini, angalia mikoani, angalia jijini Baba, kila kona, wale wote ambao wamefungwa na dini, wamefungwa na mila, wamefungwa na mila, wamefungwa na kiburi na viburi vya kiuzima, Baba wafungue, watoe
Baba tunakushukuru Baba, tunasema asante, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, tunakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu, katika jina la Yesu.
Endelea kumshukuru Mungu.
Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakushukuru Bwana, tunasema asante Bwana.
Makasekerianda roko baba baba makaseke makanderemeke roko baba baba makasekerianda rakabakaze ekeke shakaba roko boko shakaba rakasekeria baba makababaka rikesakababaka rokosende makasekeriaka rekamamaka rakabamaka rekeze
Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo, amen. Tutaendelea na maombi. Tutaenda kuomba kwa ajili ya kanisa letu la CRC. Tutaenda kuomba, maana neno la Bwana linasema kwenye ile Isaya 40 mstari wa 11, neno la Bwana linasema atalilisha kundi lake kama mchungaji, atakuwakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza polepole.
rekamakaseke rikobabaka rokoseke makababa oriande oribisaka rakababaka makasekeriaka robababa makasekerika rokobaboko makariande rakosekeri rabababa ramakaseke rekababaka mremishaka makaraboko makariande masekebebeke rakababaka makasekeri babaka rokosekebebe makareke shaka rokobabaka baba ribababakare rekababakare rekababakare.
Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wana-kondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza polepole. Twende mbele za Bwana tuombe, tumwambie Baba, katika jina la Yesu tunaomba kama kanisa la CRC, utuwezeshe kulilisha kundi lako unalotupa tunapotoka kuvuna nafsi, wakusanye asiwapotee yeyote katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kumekuwa na watu wengi wanaopotea, wengine Baba hatujui waliko.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jioni ya leo Bwana tunaliinua na kulibariki jina lako.
Baba, tumeshuhudia Baba watu wengi na watu wengi wakaokoka e Bwana.
Tunasema asante kwa ajili ya neema yako ya ajabu. Tunasema asante kwa ajili ya upendo wako Bwana.
Baba, kama mwaka jana tulishuhudia watu wengi sana e Bwana.
Tunakushukuru kwa ajili ya kanisa la CRC, mfalme wa amani.
Baba, wako wapi e Bwana?
Tunaomba Baba, kama kanisa la CRC utuwezeshe kulilisha kundi lako Bwana ulilotupa.
Kwa vyovyote Bwana tulifanya uzembe, utusamee e Bwana, uturehemu Baba, pale ambapo Mungu Hatukuweza kusimama vizuri Bwana, hatukuweza kusimama kushuhudia watu vizuri kwa jina la Yesu.
Tunapotoka kuvuna nafsi za watu Bwana, Tunaomba utuwezeshe Mfalme, tunaomba utuwezeshe Mungu, tunaomba utuwezeshe Bwana, tunaomba utuwezeshe Bwana kuwakusanya, asipotee yoyote yule Baba tutakayemuokoa, asipotee yoyote yule katika jina la Yesu.
Ninaomba Baba utusamehe katika jina la Yesu. Ninaomba Baba uturumie kwa damu ya Yesu. Makari yako shekekeke rababababa makarianda yanderi bibi makaba mama, naomba utusamehe Baba, uturumie Baba, tumekosea Baba, kuna wengi ambao hatukuwaleta katika njia yako Bwana.
Oriandaramaseke riandarabasika ripokoriandaramaseke rikorobokoriandaramasaka. Tunaomba Bwana utuwezeshe Bwana, utuwezeshe Bwana. Uorobokoriandaramaseke rikorobokoriandarama rikaramasakariandaramaseke.
Baba, kuna wengi ambao hatukuwaleta Bwana kwenye njia yako vizuri, wakapotea, hatujui walipo.
Tutakapokuvuna nafsi za watu Bwana, oh, tunaomba Baba, oh, tukawakusanye, asipotee katika jina la Yesu hata mmoja tutakayemleta kwenye nyumba yako Bwana, asipotee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu tusamehe kwa jina la Yesu. Wale wote ambao hatukuwahudumia ilivyotakikana, makasekeria mababo makariandelimi, tusamehe Bwana.
Oh, riandarabaseke rikoroboboseke riamasakarianda rikorobokoriandarabasaka.
Wako vijana, wako wa baba, wengine mshushaina, wengine Baba vibarua mbalimbali, wengine vinyozi, tuliohubiria watu wengi Bwana.
Kama kuna kitu tunaomba Bwana jioni ya leo, tunaomba kwa ajili ya zile nafsi ambazo tutaenda kuzivuna Bwana, zile nafsi ambazo utakazotupa, zile nafsi ambazo tutakazoenda kuziokoa Bwana.
E Mungu, e Bwana, e Yesu, ninakusihi Bwana tusamehe na turehemu sasa Baba, mwaka huu wa 2021 utujalie neema kwa damu ya Yesu, tujalie neema kwa damu ya Yesu.
Tunaomba asipotee hata mmoja, tunaomba asipotee hata mmoja katika jina la Yesu. Ribokorianda rapasakarianda rabaseke rikorobokorianda rabasaka rikorobokorianda.
Tunamimina damu ya Yesu, tunaangusha kwa moto wa Roho Mtakatifu kila mbinu zote na kila mikakati yote ya Ibilisi.
Tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe kulisha zile nafsi Bwana, zile nafsi ambazo tutakazoziokoa.
Baba, tunaangusha falme na mamlaka ya shetani, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wote wa giza, nguvu yote ya giza, zile roho zozote zinazopambana na kanisa hili, kila roho na nguvu zote za kutokuamini na mashaka na hofu zinazosababisha watu wasije wakapandwa kwenye hii madhabahu, tunakusihi Bwana, hizo roho zianguke, zibomolewe na kusambaratishwa kwa jina la Yesu.
Tupe neema ya kuwalisha Bwana, tupe nguvu ya kuwalisha Bwana. Asipotee Jehova, asipotee hata mmoja. Baba, tunaomba neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, riandarabaseke rikorobokorianda oh, rabasaka. Baba, tunakushukuru, tunasema asante Bwana, tunasema asante Mungu, tunasema asante Yesu Kristo wa Nazareti.
Tujalie neema Bwana, mwaka huu 2021 tuweze kuwalea wote kabisa, asipotee hata mmoja.
Baba, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kurima kabo seki mamaka makandelimeke masekerianda rokobobobobo yandare makaha rakasende rakaseke bibimbi ramakaseke ramakaseke rakabababa ramamamaka rekamamamaka remakandelimiki rokobobobobo makandelimiki makanderi mandere maka.
Tunaendelea na maombi, tunaingia ombi la pili. Tunaombea washirika wote wa CRC International uelewa wa neno la Mungu na kujitoa katika kulitendea kazi neno la Mungu. Tutaenda kuangalia neno la Mungu kwenye ile Luka 24:45. Nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili ya washirika wa CRC, omba kwa ajili ya CRC International, uelewa wa neno la Mungu na kujitoa katika kulitenda kazi, kulitendea kazi neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu ninakusihi Bwana, ukasimame Bwana, simama, simama Yesu. Baba, ukasaidie Bwana katika jina la Yesu.
Unaweza pia ukasoma ile Joshua 1:8. Twende mbele za Bwana tumwambie Mungu, oh, tunaomba neema yako Bwana, tunaomba Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Unakusihi, ulisema e Bwana Mungu wa mbinguni, oh makashekarianda, ulisema neno Baba, ulisema, ulimwambia ori makabama Baba roboshe makara babako, katika jina la Yesu.
Oh, tunaomba neema yako Bwana, neema ya kulielewa neno la Mungu, lile neno tutakalofundishwa kutoka kwenye madhabahu yako. Yesu, tunaomba utupe neema, neema ya kulifanyia kazi Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ulisema, ulimwambia Joshua kila neno anapaswa kulitafakari Baba na kulishika, ili Baba apate kufanikiwa.
Tupe neema ya kusoma neno lako, tupe neema ya kulitafakari neno lako Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, tunajua kabisa e Bwana, mafanikio yetu yamefungwa Baba katika neno lako, kwa damu ya Yesu.
Oh, riandarabaseke rikorobokoriandarabasika rikaramasakariandarabaseke oh, riabasaka rikorobokorianda.
Rakabaka rabakababo makanderia rabakababa, ninaomba damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo ikafungue mioyo yetu, ikafungue nafsi zetu, ikafungue kiu yetu Baba, tulipende neno lako kwa damu ya Yesu.
Tusiwe ni watu wa kulala tu, tusiwe ni watu wa kusinzia tu. Bwana, jioni ya leo tunaomba neema Mungu, neema ya kulifanyia kazi, neema ya kufanyia kazi kile kinachotoka kwenye madhabahu yako, lile neno lako Bwana. Oh, riandarabaseke Yesu, tunaomba neema, tunaomba neema yako.
Maka robo, malaika wangu aendelee kupigana kwa damu ya Yesu.
Oh, riabaseke, tunajua Bwana kwenye neno kuna kila kitu Bwana, kuna kila kitu.
Malaika wangu apigane ili kuhakikisha wale kila maajenti wote wa shetani, wajumbe wa ibilisi wote wanaopambana kwa ajili ya kupambana ili Bwana watu wasipende neno lako, tunawaangusha, tunasambaratisha kila roho inayosababisha watu wapende, tupende zaidi Twitter, tupende zaidi Instagram, tupende zaidi Facebook, tupende zaidi mambo mengine kwa jina la Yesu.
Yesu, tunaomba neema yako, neema ya kufanyia kazi, neema riabasaka rikorobokoriandarabaseke rikaramasaka rikorobobose oriamasaka riandaramasika rikorobokoriandaramasaka yandarobokoriandaramasika. Oh Yesu, tunaomba neema yako, utuendelee kutufunulia Bwana, utuendelee
Kababa.
Kutusaidia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Tunauliza moto, moto Roho Mtakatifu ukapae kutawala kwa jina la Yesu.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu tutakuwa ni watu wa kusoma neno lako, ni watu riaboseke riandaramasaka rikorobokori andaramasika.
Rokobobo, ribababa, makorobo, mase, rokobobobobo, maka, roseke, makarobo, rikobobobo.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tutaendelea na maombi wakati mtumishi wa Bwana anajiandaa kupanda. Tutaomba ombi namba 3. Tutaombea ratiba yote ya mwaka mzima ya matukio yote yanayotokea katika kanisa letu. Twende mbele za Bwana, tuweke ratiba zote za kanisa letu, tukamwambie Mungu akaziongoze hizi ratiba za kanisa zetu. Hebu twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba tunakupenda, Baba tunakutukuza. Jioni ya leo, mfalme amani, tunakuja mbele zako Bwana kwa unyenyekevu mkubwa, tukiomba Bwana kwa ajili ya ratiba ya mwaka mzima ya matukio yote yatakayofanyika katika kanisa letu la CRC. Baba tunaomba ukatuongoze, Baba tunaomba ukatusimamie. Tunaleta ratiba zote mikononi mwako. Tunajua wewe ni Baba, tunajua wewe ni Mungu mwenye nguvu. Rabasakarianda rabaseke rikorobokorianda ramasaya rimasakarianda rabaseke rikorobokorianda ramasaka rikarabasakarianda rabaseke rebo. Oh rabasakarianda rabaseke. Oh, hatuwezi kufanya wenyewe Bwana, hatuwezi kupanga wenyewe Mungu. Tunahitaji msaada wako Yesu, tunahitaji msaada wako Mungu mwenye nguvu. Rikorobokorianda ramasika rikaramasakarianda rabase. Oh rianda rabasaka rianda rabaseke rikorobokorianda ramasaya rikaramasaka rikorobokorianda rabasaka rikorobokorianda rabaseke. Hebu twende sasa mbele za Bwana. Oh, tukasimame na damu ya Yesu, tukavunja kila nguvu yoyote ya giza ambayo itakayosimama kinyume na zile ratiba tutakazoziweka. Roho yoyote inayonyemelea zile ratiba, kuvuruga ile mipango, kuvuruga matukio yote ya kanisa letu. Hebu twende sasa, hebu vaa zile silaha sasa. Kasirika mtoto wa Mungu, kasirika. Tunasimama na damu ya Yesu, tunalipua kila nguvu zozote za giza, kila roho zozote za kuzimu, chochote kilichokusudia kuharibu matukio muhimu ya kanisa la CRC, tunalipua kwa jina la Yesu, tunateketeza katika jina la Yesu, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Chochote kile, kila nguvu yoyote ya giza iliyopandwa, twende tukang'oe. Baba, tunang'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana neno linasema kila pando ambalo Baba mbinguni hajalipanda ataling'oa na kulitupilia mbali. Pando lolote la uharibifu, pando la kuharibu ratiba, pando la kuharibu matukio, tukaling'oe katika jina la Yesu, tukaliteketeza katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu ukang'oe na kuharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh Baba, tunakushukuru, tunasema asante Bwana. Tunafunika ratiba zote za kanisa letu mikononi mwako, tunafunika matukio yote Bwana, ratiba nzima tunaifunika kwa damu ya Yesu. Ratiba ya Januari yote tunaifunika kwa damu ya Yesu. Ratiba ya mwaka huu mzima Baba tunaileta mikononi mwako, tunaifunika kwa damu ya Yesu ya Pasaka. Ile damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema kwenye ratiba zote. Damu ya Yesu ikafunike kila matukio yote, kila matukio yote, kila matukio yote, matukio ya mwaka mzima yakafunikwa na damu ya Yesu. Baba tunakushukuru, tunasema asante Bwana, tunasema asante Yesu. Roho Mtakatifu Masakarianda rabaseke rikorobokorianda ramasia rikaramasakarianda ropokorianda. Pokea sifa na utukufu.